Madevu, mambo vipi?
Bwana kwaje?
Uko vizuri?
Fresh.
Naona leo mmeshatupia uzi wenu wa Simba Sports Club.
Huu uzi wa mwaka jana ndugu yangu. Sio mpya huu.
Kwa nini uvai mpya?
Kidogo mambo yako sawa.
Mambo yako sawa.
Mambo yako sawa. Lakini inshallah kadri siku inavyoenda nafikiri tu nitanunua. Niambie ndugu yangu.
Bwana Benjamin Mkapa inafanyiwa marekebisho, hivyo vilabu vyote ambavyo vilikuwa vinatumia uwanja huo ule vimeombwa vitafute viwanja vingine. Simba Sports Club, nyie mmeenda kule kwa Meja Jenerali Isamuhyo kwenye kiwanja cha nyumbani cha JKT Tanzania, lakini Young Africans ameenda KMC, uwanja wa KMC Complex pale manispaa ya Kinondoni, kwenye uwanja wa nyumbani wa KMC. Nyie kwa nini kule, na wewe umeipokeaje? Kwa nini kwenda Meja Jenerali Isamuhyo?
Kwanza nimepokea kwa masikitiko sana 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 kuhusu uwanja ule wa Taifa. Si nini shida sijui. Ule uwanja kwa ajili ya mpira. Si ndio? Sio kwa ajili ya biashara yoyote ambayo inafanyika. Biashara ya uwanja wa Taifa ni mpira. Si ndio? Kama pichi mbovu tueni weke nyingine. Si ndio? Lakini kila siku tutaboresha, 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 inakuwa haipendezi bwana. Si ndio? Tunalipa kodi, tunalipa nini kwa ajili ya uwanja kucheza mpira. Si ndio? Lakini hatuwezi kuwazuia, ndio wameamua, ndio wamefanya, ndio wenye mamlaka. Kama Simba kaamua kwenda Isamuhyo, nafikiri kaona pichi nzuri, haina shida yoyote. Mimi niwapongeze viongozi wa Simba.
Lakini kwenye swala la uwanja, wadau wengi wa michezo huwa mnapenda kushuhudia vilabu vyenu vikubwa vikicheza pale kwenye uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa. Pindi inapotokea hali kama hii kwenu, nini ambacho kinakuwa mnajiuliza zaidi?
Kweli sisi sasa tutaumia. Tutaumia kwa sababu gani? Ule uwanja kama nilivyosema, hatujui nini shida. Si ndio? Serikali na ule uwanja ina shida gani? Ulikaa miaka mitatu kwa ajili ya kufanyia marekebisho. Sisi tujua hapa kuanzia pichi mpaka maeneo mengine ya uwanja. Lakini mwisho wa siku umekatu vitu basi masuala yameisha. Shilingi ngapi ilikuwa? Karibu bilioni ngapi wanasema? Bilioni 300 sio ngapi sijui kwa ajili ya marekebisho. Mpaka leo uwanja pichi tunaambiwa mbovu. Kwa hiyo nafikiri wenye mamlaka na uwanja hebu wakae wajiangalie wako sahihi au kuna shida mahali. Kwa hiyo mimi kama mimi, si ndio, mimi kweli mimi nimeumia sana kama mdau wa mpira. Kila siku uwanja huo mmoja, kila siku uwanja mmoja tu, haipendezi. Kweli haipendezi.
Na kwa nini vilabu vyenu vinashindwa kumiliki viwanja vyao? Huenda hii taharuki inatokana na vilabu vyenu kutokuchukua maamuzi ya kujenga uwanja wao.
Wasijifiche kwenye hiyo hoja. Si ndio? Hiyo hoja nafikiri sio jana wala juzi. Si ndio? Hiyo sio hoja ya msingi. Kama uwanja upo, si ndio? Na upo kwa ajili ya mpira wa miguu. Haina haja. Hata Simba angekuwa na uwanja, Yanga kuna uwanja, kama uwanja upo wa taifa, ucheze mpira. Kwa sababu eti mpaka waje kwa viwanja vyao Simba Yanga, mimi sioni kama hiyo ndio sababu ya msingi.
Kwani kaka, nyumba ya kupanga ni ya kwako?
Sio yangu. Lakini kama ni bora nzuri, nakaa ama shida.
Vipi mwenyewe akiwa anataka kufanya marekebisho na akakutoa?
Ana uwezo, lakini sababu ya msingi ipi? Si ndio? Mfano huo unaoleta na mfano wa uwanja vitu vitu tofauti kaka. Uwanja ule ni wa wote, sio wa mtu mmoja. Uwanja kila mmoja ana wajibu na uwanja. Ukiharibu uwanja wewe unapigwa faini. Uwanja ule ukiharibika sisi tutatoa hela kwa ajili ya matengenezo. Kila siku uwanja unafungiwa, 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 alete picha nzuri. Tuache masuala ya uwanja. Tuje kwenye mambo yetu.
Okay, sawa. Romain Folz, kocha wa Young Africans, inasemekana baada ya FIFA break hatutomuona tena kwenye benchi la ufundi la Young Africans, lakini ilisikika mashabiki wengine wa Simba wakidai kwamba huyu aendelee, huyu ndo tunamtaka. Kwa taarifa hizo za Romain Folz, kwako umezipokea na zipo vipi? Hasa hapa stesheni taarifa hizi huwa zinazungumziwa zaidi.
Mimi mojawapo naomba baki, lakini taarifa za kuondoka nimezisikia toka juzi. Sio juzi tu, tokea mechi ya Mbeya kule. Si ndio? Kulikuwa na taharuki, kocha aliomba ulinzi, alipewa mpaka Dar es Salaam. Kile kiangalia kwenye media zenu hizi anaona hali mbaya. Hii nafasi ya break ya FIFA kana wewe niende kweli nikapumzike. Si ndio? Taarifa ambazo zipo, kurudi tuombe dua na sala.
Kurudi kwa Romain Folz.
Simba tuombe dua na sala ili mwalimu yule arudi. Vinginevyo mwalimu kurudi ni ngumu.
Yaani nyie Simba ndo mnaomba dua.
Tunaomba arudi. Mwalimu mzuri, kawapo ubingwa wa ngao jamii, amefungwa mechi, ametoa sare mechi moja, mechi tatu ameshinda, kocha mzuri, kwani aondoke?
Kwa nini wamtoe kocha mzuri?
Pia sasa hivi ni wa vijana. Si ndio? Sasa hivi ni wa vijana. Sasa sijui nini shida. Mimi sijui shida ya Yanga nini ya kocha.
Si ndio? Kocha wao ni mzuri, kijana ana mbinu nzuri.
Wewe unataka endelee.
Aende kubaki. Aende kubaki. Ili
Inasemekana wanagonga gonga hodi kwa Ramovic, Sead Ramovic, kocha ambaye alikuwa wa Young Africans pamoja na Nabi.
Yule aliwaambia mnashinda nje ya uwanja au sio huyo?
Gusa achia twende kwao.
Yule aliwaambia mnashinda nje ya uwanja, amshindi kwenye uwanja au sio huyo? Basi kama tarudi naye basi atakuwa amalizika na mazingira ya Yanga. Yanga akiachwa mwenyewe acheze mpira mwenyewe ndio mpira ule wa Feruzi. Lakini Yanga akaenda nje ya mpira wa Feruzi, Yanga anashinda. Akisema tu mwache kocha afanye mambo yake, ndio ile pale ile. Aondoke, aondoke sababu wao wanajua nini wanachokifanya.
Unajua nini wanafanya?
Wanajua nini wanafanya. Ila sasa viongozi wajaribu kila siku tutumie hela tu. Haipendezi, acha tuache mwalimu naye tuone uwezo wake. Kila mwalimu akimpa uwezo wake, mwalimu mwenyewe ndio huyu kweli? Mwenyewe ndio huyu kweli? Si ndio? Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wa Yanga wako sahihi, lakini mimi nawaomba viongozi, baadhi ya mashabiki wa Simba tuendelee kumwombea dua yule mwalimu abaki.
Muombe dua mwalimu wa Young Africans.
Mwalimu mzuri. Mwalimu mzuri.
Bwana, lakini wakati unamzungumzia Romain Folz abaki Young Africans, huku Simba Sports Club wanasema mmeingizwa chaka, mmemchukua kocha ambaye hata leseni hana.
Ni sawa? Lakini sisi Simba leseni kweli ni ya FIFA, ya CAF na TFF. Hiyo sisi tunakubali. Sisi tumeangalia ile mfumo wake wa ufundishaji Simba Sports Club. Hiyo bali ya leseni jambo dogo tu. Sawa kaka. Jambo la leseni swala la wiki mbili tu. Sisi tumeangalia ile mfumo wake huyo mwalimu. Sisi hatufaa. Mwalimu mzuri, tumeona jinsi ile Gaborone timu ndogo, lakini tumeona ile timu inavyocheza. Si ndio? Walimu duniani wako wao wanne tu. Pep Guardiola, Jose Enrique, Klopp, wa pili huyu wa Simba mpya, nani huyo jina lake? Baba Tovu.
Wewe unamuita Baba Top.
Baba Tovu, yes. Huyu anatoka wapi? Nchi moja na Baba Tovu yule. Bulgaria yule. Si ndio? Wakuja kwao duniani ambao mpira wao unafanana, unaanzia nyuma kwenda mbele. Kwa sisi ndio tumechukua ile idea yake, tumemwambia njoo uwe Simba. Sababu hiyo sifa hana, tukamwambia hapana. Njia yetu nini sisi? Meneja wa Simba Sports Club ndio anayeratibu kuanzia mazoezini, mechi husika yeye ndio ana approach kwenye mechi, yeye ndio anafanya line up, anampa Matola, mimi niko hapa naangalia nani amefeli, toa huyu, ingiza huyu. Hiyo ina shida.
Hiyo Dimitar Pantev hataonekana kwenye ile touchline, hataonekana Seleman Matola.
Mpira unachezwa kwenye uwanja wa mazoezi, si ndio? Mpira wanasema mwalimu 25%, si ndio? Kwenye pitch ni 75% ya wachezaji. Mwalimu anatengeneza mfumo wake wapi? Kwenye uwanja wa mazoezi. Kule ndio kwenye shida. Huko kama ni finishing tu kwenye pitch. Sisi tumeangalia uwezo wake wa ufundishaji huyo mwalimu. Si atufaa. Awe hana leseni, awe ana leseni, si ndio? Imagine tu FIFA amempa sifa kuwa mwalimu wa mpira duniani, sisi tunaomba mlete hapa. Sisi hatufaa.
Unatarajia makubwa kutoka kwake?
Vibaya mno. Alafu Simba kwenye makocha haja kufeli. Si sifa ya Simba kwenye makocha wa mpira wa miguu. Simba haja kufeli. Isipokuwa tu wenyewe tu wanaona kwa sababu nimepata mpunga mrefu jamani, mimi naondoka. Kwa mimi kwenye hilo la Simba wasiwe na wasiwasi. Yule ni kocha. Si ndio? Kwa jina la wenzetu wazungu wanaita manager. Hapa ni kuna shida sisi wa Bongo. Neno manager sisi hatujui nini maana yake. Maana yake ni mtu ambaye ana manage kila kitu kwenye klabu. Ndio neno manager. Kwa hiyo Simba sio na wasiwasi. Yule mwalimu wa mpira, sio mwalimu wa ovyo ovyo. Si ndio? Au Simba kuja Simba wote walimu wa Simba wote wanakuja nani walimu wa mpira. Hata huyu pia tumpe support, si ndio? Mwalimu ambaye anatufaa kwa viongozi wetu pale wala haja kulipuka kuhusu hilo. Mimi napongeza viongozi wa Simba kutetea yule mwalimu ambaye anaendana na mfumo wa Simba.
Tuhamie kwenye eneo lingine sasa. Mchezaji bora wa mwezi uliopita wa ligi kuu ya NBC ni Djigui Diarra.
Yeah.
Hii inaashiria nini? Goalkeeper ndo kuwa mchezaji bora wa mwezi uliopita.
Namba zake, namba zinambeba, namba nzuri.
Namba nzuri.
Wala no doubt.
Si ndio? Kipa anaangalia kwa save, sio kudaka. Si ndio? Msimu huu Yanga ndio timu ambayo peke yake ndio ileshambuliwa mara nyingi. Si ndio? Diarra amesave save 10 kwenye mechi tatu alizocheza. Kwa mimi sina shida. Si ndio? Save zake za Diarra, timu yake imeipa matokeo baadhi ya mechi, anastahili kuwa MVP wa mwezi. Hiyo no shida.
Hiyo haina tatizo.
Hana shida. Mimi mtu wa mpira.
Kwamba anastahili kabisa
Si ndio? Kipa asifiwe kwa save, sio kudaka tu papa, save na mkono na mguu ndo sifa ya golikipa sasa hivi. Footwork mguuni ipo, mkononi vizuri, kuangalia jicho ndani anakujaje, ndo sifa ya golikipa. Kwa mimi kwangu hiyo ama shida.
mpaka kuanzisha mashambulizi.
Ama shida.
Lakini hii inaashiria nini kwa Young Africans? Kwamba wanashambuliwa sana, ndio maana goalkeeper anaibuka kuwa shujaa wa mwezi.
Nafikiri timu yao sasa inaenda ukingoni.
Timu inaenda?
Ukingoni. Shida sio mwalimu. Timu inaenda ukingoni kwa kile ambacho wamefanya misimu minne iliyopita. Si ndio? Ukikaa miaka minne kwenye mpira miguu, kuwa kwenye mfumo, kwenye kasi ile ile, bahati tu. Kwa Yanga mbali kuingiza wachezaji wapya, lakini bado timu yao inaenda ukingoni. Sababu ukiangalia kikosi cha Yanga kuanzia fullback, mawinga wale wale tu. Kwa hao wengine wapya kuja kukopi na hao wenzao wanashindwa. Kwa mimi naamini, si ndio? Si ndio? Kama sio msimu basi msimu ujao Yanga anaenda kuangusha taji.
Anaenda kuangusha taji.
Kama sio msimu huu basi msimu ujao anaenda kuangusha taji. Sababu timu yao tayari ishachoka. Baka ana rafu za ajabu za ovyo. Umeona rafu za ukoona vile dalili za nini? Za kuchoka. Kwa hiyo mimi nafikiri ligi ndio imeanza, tuone nini mbele kinachotokea.
Asante, shukrani sana.
Asante sana.